Naitwa Johaness John, Love Life Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna topic inasema hivi kwamba njia sahihi 9 za kumwadhibu ex wako na kulipa kisasi. Mimi kisasi ninachokizungumzia sio kisasi cha kwenda kuchukua panga, kuchukua kisu au kuchukua kitu chochote kibaya tunaenda kumdhuru ex wako. Hapana. Mapambano haya unayotakiwa kuwa nayo ni mapambano ya kiakili yanayodili na fikra, sio mapambano ya kimwili. Sasa mapambano yoyote ili yalete matokeo ni yale mapambano yanayoenda na roho, lakini pia na akili zaidi kuliko mwili. Sasa mapigo haya ni hatari sana. Adhabu hizi ni ngumu na ni za kisasi sana kwa ex wako ambaye alikuumiza, alikutesa na amekudharau kila wakati. Muda mwingine inawezekana anatuma message za kejeli, anakudhalilisha na kutangaza vibaya. Amesha kuweka wewe ni kama kituko kwa jamii kwamba wewe hauna thamani tena, lakini kumbe wewe ni wa thamani zaidi yake, wewe ni bora zaidi yake, wewe ndio unayejua thamani ya upendo, ila yeye hakujua thamani ya upendo, ndio maana amekufanyia hivyo. Sasa nataka mlipize kisasi hivi na maisha yake yataanza kuwa ni kizungumkuti. Yaani ina maana kama alikuwa anatembea anaenda mbele, ataanza kurudi nyuma kinyume nyume. Sasa kitu cha kwanza kabisa, futa namba yake kwenye simu yako. Unapofuta namba kwenye simu yake au simu ya ex wako, ina maana unatangaza rasmi kwamba hautaki mazoea na ex wako, haumpi nafasi kwa namna yoyote, hamuwazi kwa jambo lolote na hana thamani kwenye maisha yako. Cha pili, usimpigie simu wala kutuma message. Ni sawa muda mwingine kwamba inapofikia hatua unamwaza, unamkumbuka, unatafakari juu yake. Inawezekana unachukua hatua, kwa nini nisimpigie simu? Namba yake bado nayo, kwa nini nisimtumie message? Sasa hiyo tamaa ya kutaka hiyo si bora iondoe, kwa sababu hiyo itakutia kitanzi wewe mwenyewe. Lakini cha tatu ni kumblock kabisa mitandaoni. Una mitandao gani? Unatumia Facebook, unatumia Twitter, unatumia Instagram, unatumia mitandao yoyote, hakikisha unamblock, hakikisha umpi nafasi, hakikisha hapati namna yote ya kuwasiliana na wewe. Lakini cha nne ni muondoe kabisa kama rafiki yako FB au sehemu yoyote. Sasa inawezekana bado umemhutaki, bado amekuumiza, lakini bado unamfanya rafiki. Sasa mtu ambaye ni adui yako alafu ukimfanya rafiki, na maana ni sawa unasogeza adui karibu yako ambaye atakuja aharibu zaidi maisha yako. Lakini cha tano, futa kabisa sehemu yoyote ya kumbukumbu yake juu yako. Inawezekana bado unawazia mambo mazuri aliyokufanyia, ni sawa. Muda mwingine mlifurahi, ni sawa, alikufanyia jambo fulani kipindi fulani, lakini yale yote ukizidi kuyachukua na kuyaweka ndani ya moyo wako, sio kusema yatakufurahisha, bali yatatengeneza hali ya kisasi na maumivu kwenye maisha yako. Yaondoe kwenye maisha, ndo hapo utaweza kupata amani na furaha hapa duniani. Lakini cha sita ni puuza simu zake na message zake. Inawezekana hujafuta namba yake. Sasa puuza, akipiga simu usipokee, akituma message mpaka achanganyikiwe kabisa, aseme oh my God, what is happening? Lakini kumbe hiyo ni adhabu kwa ex wako. Lakini cha saba ni usimvizie mitandaoni. Inawezekana umekuwa ni mtu ambaye sasa ni kama upo una korokoro au upo mwaloni unataka kuvua samaki, unakuwa unawavizia na korokoro, oh akipita ni hapana. Usianze kumvizia mitandaoni kwamba ukiona ameingia na wewe unaingia online ili labda unahisi kwamba atakuchatisha au atafanyaje. Usifanye hivyo, ina maana utazidi kujidhalilisha. Lakini cha nane, usimsikilize au usiwasikilize rafiki zake, ndugu zake au chochote kile atakachokituma, usiwape nafasi yoyote wala usiwape neno lolote la kuja kumpelekea. Lakini cha tisa ni tafuta mwingine ambaye ni bora na ni wa thamani juu zaidi yake. Kumbuka kwenye maisha yako inabidi ifikie hatua kwamba sasa hii ni hatua ambayo kwamba umeshavumilia vya kutosha, unaona hasa huyu ex hawezi. Sasa it's better chukua hatua ya kutafuta mwingine ambaye ni bora zaidi kuliko kuendelea kuteseka na yale mahusiano ambayo yameshaisha na wewe bado unateseka. Inawezekana yeye amesha move on, lakini wewe bado una maumivu. Maisha yako hayawezi yakawa ya thamani kama hautofuta kumbukumbu yoyote ya maumivu, kama hautoamua kukubali matokeo, kama hautoamua kusema sasa hichi ni cha kuachilia ili niangalie maisha mengine. Ukiwa ni mtu wa kutaka kushikilia kitu mpaka uumizwe, basi nakupa uhakika muda mwingine kuishi maisha ya furaha hapa duniani utasubiri sana. Amua leo Kuwa ni mtu wa tofauti, kutoshikilia mambo yanayokuumiza na kuzidi kumove on kwenye maisha. Asante sana and see you on the next lesson.